Chuo chetu tunatoa mafunzo ya uvuvi katika astashahada na stashahada katika mambo mbalimbali. Lakini katika maonyesho haya kubwa kabisa ambalo nataka niwaeleze wananchi kwamba kwa sasa hivi dunia nzima inaelekea katika uchumi wa bluu, kwamba ni jinsi gani tunaweza kufaidika na rasilimali za uvuvi kutoka katika bahari, maziwa na mito. Na kama unavyojua asilimia 30 ya Tanzania ina maji. Kwa hiyo chuo chetu kwa kuangalia mwelekeo wa serikali kwamba serikali ya viwanda na kuendeleza uchumi wa bluu, serikali kwa sasa hivi inalifufua shirika la Tafico ili liweze kuzalisha lifike mpaka bahari kuu. Na jinsi gani watu wale wavuvi, waendesha vyombo na wale waangalizi, wale observers wanaweza kufika kule bahari kuu, lazima uwe na cheti cha kimataifa. Kwa hiyo katika kuliangalia hilo, serikali mwaka jana kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipitisha itifaki ya kutoa mafunzo kwa waendesha meli na wavuvi ambao wanaweza kuendesha bahari kuu. Kwa hiyo hii inaongeza fursa kwa shirika letu la Tafico kuweza kupata watu wa kuendesha boti pamoja na wale wachakata samaki ambao watakuwa wamefundishwa katika wakala wetu. Na vile vile siku wale wawe waajiriwa tu wa Tafico, bali wanaweza kwenda kufanya katika maboti makubwa ambayo yanavua bahari kuu. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba taasisi yetu imejipanga kwenda kusaidia kupata wataalamu ambao wataweza kuvuna katika masuala mazima ya uchumi wa bluu pamoja na kuendeleza kupata rasilimali za viwanda vyetu.